TheBlackChair. Ni siku nyingine tena tunapokutana katika TheBlackChair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama ya leo. Mimi naitwa Frederick Bundala, tuwe pamoja hadi mwisho kuziangalia habari kubwa ambazo zina trend hapa nyumbani Tanzania. Wadhamini ni DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Nina habari njema kwa wewe mteja wa DCB kuhusiana na app. Nitakueleza jinsi ambavyo app hiyo mpya sasa hivi imeboreshwa zaidi, lakini vile vile namna ambavyo unaweza kuipata. Lakini pia Mikono Speakers wanaendelea na training na ratiba inaendelea, naendelea kukumbusha ratiba ya mwezi wa 11 na wa 12. Mimi naitwa Frederick Bundala, tuwe pamoja hadi mwisho. So nina habari mbaya, habari ya msiba ambapo inamuhusu mtangazaji mkongwe wa radio na ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana wa utangazaji wa vipindi vya michezo, anaitwa Isaac Gamba. Brother huyu amefariki alipokuwa nchini Ujerumani, Bonn, kwa sababu baada ya kuwa amefanya kazi Radio 1 kwa muda mrefu alihamia Deutsche Welle ambako amefanya kazi mpaka mauti yake. Sasa ni taarifa ambayo kiukweli imekuwa ghafla sana na imewashtusha watu wengi kweli kweli. Kama wewe unawafollow watangazaji wengi utaona jinsi ambavyo wamemuelezea Isaac Gamba na jinsi ambavyo kifo hiki kimewashtua sana. Taarifa za awali ambazo nimezipata ni kwamba Isaac Gamba amefariki akiwa ndani ya nyumba yake alikokuwa akiishi huko Bonn nchini Ujerumani, na inasemekana kwamba siku tatu zilizopita hakuna aliyekuwa akijua alipo, na hadi ofisini wakawa wanajiuliza huyu mtu vipi, mbona haonekani? Sasa baada ya kimya hicho, polisi wamevunja mlango wa nyumba aliyokuwa anaishi na kukuta amefariki. Kwa hiyo mpaka sasa haifahamiki nini hasa chanzo cha kifo chake, alikuwa anaumwa nini, bado taarifa hatujaweza kupata kwa sababu imekuwa ghafla sana, na hizi ni habari ambazo zimeanza tu kusambaa jioni ya Alhamisi hii. Lakini majonzi ni makubwa sana. Miongoni mwa watu ambao wameandika tribute kubwa kabisa ni mtangazaji mwenzake ambaye amefanya kazi naye Radio 1, Maulidi Kitenge, ambaye ameandika, nimepokea taarifa za kushtua sana sasa hivi kuwa rafiki yangu na ndugu yangu kabisa Isaac Muyenjwa Gamba amefariki dunia mjini Bonn, Ujerumani. Gamba sio rafiki yangu, ni ndugu yangu, kwa sababu wakati naoa mwaka 2001 yeye alikuwa best man wangu, na mie pia ndio niliyemwambia bosi wangu wakati huo nikiwa Radio 1 Charles Hillary mwaka 2003 amchukue kutoka Radio Uhuru kuja Radio 1, na tukawa pacha katika Sports Leo ya Radio 1 mpaka anaondoka pale kwenda EFM na yeye kwenda Deutsche Welle Ujerumani. Na kama haitoshi, picha hizi zinaonesha mwaka juzi nilimtembelea Ujerumani na nilifikia nyumbani kwake ambapo msiba umemkuta. Hakika huu ni msiba wangu kabisa. Mungu akupumzishe kwa amani, gwiji wa sauti Isaac Muyenjwa Malibwa Nyagabona Gamba. Mwenyewe nilikuwa nakutania kwa kukuita Muye Baba. Lakini vile vile mimi nina story yangu fupi sana kuhusiana na Isaac Gamba. Isaac amefanya pia kazi Radio Free Africa, radio ambayo mimi pia nimefanya kazi kuanzia mwaka 2005 mpaka 2011. Bahati mbaya sikumkuta wakati nimejoin RFA, yeye alikuwa ameshakuja Dar es Salaam, amefanya kazi ya Radio Uhuru na baadaye akawa anafanya kazi Radio 1 kwa muda mrefu sana. Lakini mwaka 2004, lakini mwaka 2005 mwanzoni mwanzoni kabisa, wajua mimi pia nimewahi kurekodi nyimbo kadhaa na nini. Unajua maisha tu na kazi zingine zinatufanya tusifanye talent zetu zingine, na rap naimba nafanyaje. Sasa single yangu ya kwanza nilirekodi mwaka 2005, ilikuwa inaitwa Bila Wewe. Niliimba nini, ilipendwa sana enzi hizo. Kipindi hicho nafanya kazi katika redio ya kwanza kabisa ambayo ndio ilivumbua kipaji changu, Victoria FM ya Musoma. Sasa hiyo single ilipotoka nikawa nimekuja Dar es Salaam na nikaenda Radio 1 kwamba kuipeleka ile single. Nilipofika pale getini, kwa wale ambao wamewahi kwenda ITV, utakutana na sehemu kama mlango hivi, utaingia utakutana na walinzi, basi watakuitia yule ambaye unataka kuonana naye. Ni sio rahisi tu kuingia ndani kama hujapata kibali. So Isaac Gamba alikuwa shift, akaja nje. Nilipewa namba nadhani na mtu, bana bro, nimefika njoo. Akaja, bana wewe ndio Sky, hatufahamiani na siku na kipindi hicho mimi hata sio maarufu kivyo, bado ni underground kabisa kwenye radio, yeye ni legend tayari. Akachukua ile CD yangu akasema sawa basi tutaangalia, akaondoka na mimi nikaondoka. Nilikuwa nimefikia Ubungo. Sasa nipo maeneo ya Ubungo jioni jioni ile pamechangamka, mara nasikia ngoma inachezwa. Trust me, Yani nilijaribu kurukaruka, yani I was so happy, nilikuwa na furaha sana. Na nikamsikia Isaac Gamba akinisema single ya Skywalker, ngoma inaitwa Bila Wewe, kwa excitement, kwa nini, kwa furaha kubwa kabisa. Yani respect, yani yeye ndo alikuwa mtangazaji wa kwanza wa Dar es Salaam kuweza kuicheza, ama wa redio kubwa kuweza kuicheza single yangu Bila Wewe, bila hata kuwa ananijua kiivo. Yani wajua jinsi ambavyo sio rahisi kwa mtangazaji tu kucheza wimbo wa msanii ambaye hamjui tena, underground, hana jina. Kwa kweli sitokuja kusahau na ukarimu ambao Isaac Gamba aliweza kufanya katika career yangu ya muziki, ambayo hata hivyo niliamua kuiweka pembeni na unaniona sasa hivi nafanya kazi hii. Bahati mbaya sikuwahi kukutana naye na kuzungumza kama hivi brother na nini na au kufanya naye kazi, lakini ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana, bonge moja mtangazaji, na kweli msiba huu umewagusa watu wengi sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amen. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala. Show inakuja kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. Nimekueleza kwamba DCB wame update, wame upgrade app yao. Sasa hivi inaitwa DCBDigital. Inapatikana Play Store, Google Play Store. Search kama wewe tayari ukishajiunga na DCBDigital ama ni mteja wa DCB, hebu ingia katika Play Store, andika DCBDigital na hiyo app itakuja. Ina rangi ya blue hivi na nyeupe. Sasa ukishaingia, vitu ambavyo utakavyopata ni kwamba kwanza itakwambia welcome, itataja jina lako. Kama mimi hapa imeniambia welcome Frederick Bundala ama mteja sasa, au sio? Lakini vitu ambavyo utavipata katika app hii ni kuuliza salio, account inquiries, statement, pia fund transfer, yani kutuma pesa kwenye mitandao mbalimbali ama kwa akaunti nyingine. Lakini vile vile kuna airtime top up, kwamba unaweza ukatuma pesa kwa salio katika mitandao mbalimbali. Kuna bill payments kama unataka kulipia Luku, DStv, vingamuzi, sio? Lakini pia kuna withdraw cash, unaweza ukatoa pesa kupitia app vile vile. Lakini vile vile unaweza ukamonitor kibubu chako au akaunti ya FDR ya muda maalum ya digital FDR. Lakini cha mwisho vile vile kuna other services. Ukiingia hapa kuna kuchange pin, kuna kuchange language na nini. Kwa hiyo ni app ambayo ina vitu vingi sana. Ukiingia katika account inquiries kuna balance, kuna mini statement, kuna full statement. Ukiingia katika funds transfer utatuma kwenda DCBDigital, kwenda DCB account ya kawaida, kwenda M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money. Kwa hiyo full kila kitu unaweza kupata pia kupitia app ya DCBDigital. Ingia sasa hivi katika Play Store, andika DCBDigital na utaipata app hiyo. Lakini vile vile kumbuka kwamba unaweza kufungua account ya DCBDigital kwa kutumia simu yako tu ya mkononi. Andika nyota 150 nyota 85 alama ya reli na kisha uwe na account yako. Unachotakiwa kuwa nacho ni kitambulisho tu cha kupiga kura, NIDA, passport, lakini vile vile leseni ya udereva. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa wa DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. Hivi karibuni tuliweka story kuhusiana na kuahirishwa kwa safari ya Hawa ambaye alikuwa anasafiri pamoja na mamake na Babutale kuelekea India kwa ajili ya matibabu. Diamond ndio ambaye amejitolea kugharamikia matibabu yake, lakini seems like tayari safari hiyo imefanikiwa kwa kile ambacho nakiona katika akaunti ya Instagram ya Babutale. Ameposti akiwa Bangalore nchini India, na miongoni mwa posti ameposti akiwa na daktari bingwa ambaye inaonekana kwamba amekuwa akiwasaidia sana Waafrika ambao wanakwenda kutibiwa nchini India. So Tale ameandika, asante sana Shaira Ravindran kwa mapokezi mazuri toka jana mpaka leo, sijategemea kabisa kama nitapata msaada wa aina hii. Jana mapema alituwahisha hospitali na kufanya kila kitu muhimu ndani ya siku moja. Leo tumekamilisha baadhi ya kuzunguka na kuzunguka mjini na kuonja pilipili. Mungu atakupa ulipopungukiwa. Sheroz Banje, na kukumbuka juzi uliniambia huyu dada ana roho nzuri, mimi nikasema acha nijaribu. Huyu dada nimekutana naye tu Insta na ndiye aliyetutumia mwaliko kutafuta hospitali na hata kutafutia sehemu ya kulala. Siku moja nitasema ilikuwaje mpaka nikaona acha nijilipue, ni muamini, na leo naona. Kwa hiyo unaona kwamba Tale ndio ambaye ana Anasaidia, ameongozana na Hawa bila shaka, sababu hakuna safari nyingine Tale alikuwa nayo India zaidi ya hii ya Hawa, ambapo amekwenda kutibiwa ugonjwa wake wa ini, lakini tatizo hilo linamfanya tumbo liweze kujaa maji. Bila shaka matibabu hayo yatakwenda vizuri kabisa, na kwa mujibu wa Diamond ni takriban shilingi milioni 50 zitatumika katika matibabu hayo. Kuna mabadiliko makubwa sana yamefanywa mwaka huu katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Sasa habari njema kabisa ambayo imetangazwa siku ya Alhamisi ni kutangazwa kwa bodi mpya ya BASATA. Ni bodi ambayo taarifa imetolewa na taarifa kwa umma kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo inasema kufuatia uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli wa kumteua Bwana Habi Gunze kuwa mwenyekiti wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha kwanza B cha jedwali la sheria namba 23 ya BASATA ya mwaka 1984 ameteua wajumbe watano wa bodi hiyo ambao ni pamoja na Dr. Saudin J Mwakaje, mhadhiri wa sheria, kitivo cha sheria, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Singo Mtambalike, msanii wa filamu, huyu ni Rich Rich, amewekwa kijana huyu Lakini vile vile Bi Aisha S Mshana, mhadhiri msaidizi, idara ya sanaa, habari na ubunifu, Chuo Kikuu cha Dodoma. Halafu wanne ni Hamisi M Mwinjuma aka Mwana FA, ameingizwa pia katika bodi hiyo, Baraza la Sanaa. Mwingine wa mwisho wa tano ni Dr. Emmanuel M Ishengoma, mhadhiri Chuo Kikuu cha Dodoma. Uteuzi wa wajumbe wote umeanza rasmi tangu tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2018 na watatumikia bodi hiyo kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo Mwana FA na Singo Mtambalike Rich Rich ni miongoni mwa watu ambao watakuwepo katika bodi hiyo. Mwana FA mwenyewe amemshukuru tu Dr. Mwakyembe kwa kumteua kuwa miongoni mwa wajumbe wa bodi hiyo ya Baraza la Sanaa. Tunategemea mambo mengi sana, wasanii vile vile wengi wameonyesha kwamba huo uteuzi unaweza ukaja na mabadiliko makubwa, kwa sababu Baraza la Sanaa limekuwa likilalamikiwa sana kutokana na utendaji wake kuwa kandamizi zaidi. Hii ni The Blackchair, wadhamini ni Mikono Speakers pamoja na DCB Commercial Bank. Nikukumbushe ratiba ya kozi ambazo zinatolewa na Mikono Trainings mwezi wa 11. Kuna hii ambayo inaitwa PA Life World Conference ya mwaka 2018 ambayo itafanyika tarehe 7 tarehe 8 Disemba mwaka huu kwa shilingi 400,000. Kuna Hiring and Firing in Compliance with Tanzania Legislation tarehe 8 Novemba kwa shilingi malipo ni shilingi 400,000. Kuna Marketers Gala Dinner Tanzania ambapo itafanyika Disemba 7, kiingilio ni shilingi 200,000. Kuna Marketer Gala Dinner South Africa, hii kwa wale waliopo South Africa itafanyika kwa randi 1967. Alafu kuna Professional Minute Taking and Report Writing Skills Disemba 10, hii ni Dar es Salaam, malipo ni shilingi 400,000. Alafu kuna East Africa Auditors and Accounts Gala Dinner Disemba 8. Alafu kuna Bankers Gala Dinner tarehe 11 Disemba kwa kiingilio cha shilingi 200,000. Alafu kuna HR Gala Dinner tarehe 10 mwezi wa 12 kwa kiingilio cha shilingi 200,000. Kama unataka kujiunga na miongoni mwa kozi hizo, namba ndio hii hapo chini unaiona. Wasiliana na Mikono Speakers International ili kuweza kuongeza maarifa, kwa sababu elimu haina mwisho. Tumalizie na drama kubwa zaidi ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania ya Wema Sepetu, na Mange ndiye ambaye alianzisha hii kitu kwa kushare screenshot za mazungumzo yake na Dogo Janja kwamba Dogo Janja amekuwa akichepuka ama amewahi kuchepuka na Wema Sepetu. Irene Uwoya ambaye the so-called wife wa Dogo Janja akawa amecomment pia katika hiyo post ya Mange na kusema tu asante na kumwambia Mange anakupenda dada yangu. Sasa reaction so far ni kwamba Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya hawajasema chochote. Life linaendelea kama kawaida. Dogo Janja yupo Moshi kwa ajili ya Fiesta weekend hii na hajasema lolote, lakini pia Irene Uwoya life is good, anaonesha kupost tu picha zake za kawaida anavyopendeza na nguo zake zile, ni kama vile hakuna kinachoendelea, ni kama vile amechukulia poa. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu imembidi ajieleze kwa mara kadhaa na kukanusha kwamba hajawahi kufanya hivyo, lakini vile vile kusisitiza kwamba anampenda sana mpenzi wake yule ambaye sasa hivi amemtangaza akimuita future husband. Lakini mtu huyo ama jamaa huyo inaonekana ni kama vile ni mtu ambaye amekuwa na wanawake wengi sana. Kuna screenshots za conversation fulani akimwambia mtu ambaye ameandika kuhusiana kuweka picha ambazo inaonekana ni mke wake. So mambo ni mengi sana na bila shaka yatavumbuliwa mambo mengi kuhusiana na skendo hii, lakini so far baadhi ya mashabiki, tuseme nusu ya mashabiki wa Wema Sepetu wako very disappointed na move hii ya Wema Sepetu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na drama yote hiyo iliyoendelea? Tumeweza kufafanua sana katika story mbalimbali hapa SNS. Unaweza ukaziangalia na uka catch up na kile ambacho kimekupita. So hadi hapo tunafikia mwisho wa The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Ruawizi. Tukutane next time tena hapa hapa katika Kiti Cheusi. Wadhamini ni DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. Nyuma kamera ni Baby Sky ambaye anahakikisha show inakujia kwa uzuri kabisa. Hadi Jumanne tena, kwa heri.